Mama, shikamoo. Mama, hakuna siku nilijisikia faraja kama siku umeposti video upo kwenye Ikulu ndogo Morogoro, nikagundua na wewe una TV inchi 32 bwana. Unajua mama, nilirudi nyumbani nikaangalia TV yangu ni inchi 45 tu, ila nilijiona kama ni mhujumu uchumi. Hongera sana mama. Hapo kuna vinywaji vitakuja. Sio vinywaji vya maana sana mama, ni soda tu. Kama Ikulu unavyotufanyiaga. Mimi nimealikwa Ikulu mara kibao. Ikulu huwa hamtuwekei pombe. Ila nimegundua kwa nini hauweki pombe mama Ikulu. Kwa sababu wageni tukilewa tunakuwaga na confidence. Unashangaa mtu yuko Ikulu anaanza kulopoka tu. Watu tunakuja kumtembelea mtu amejifungia huko na mabodyguard. Ujinga wa mlevi unapomkataza kitu ndo anazidisha. Watu wanamwambia nyamaza kwanza, hapo ulipokaa na umekaa na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi nani? Hafi. Unajua ukialika wageni baadaye unatakiwa upite kila meza unawasalimia. Na hii kazi anaifanya mwenyeji. Mwenyeji wa Ikulu ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapita kila meza kusalimia, wewe na kutuma. Watu tumekaa, wewe unazurura zurura. Ila hongera sana bana. Wewe nikikuangalia kabisa uliumbwa kuwa rais. Makofi kwa mama jamani. Mama, binafsi mimi siwezi kuwa rais, ili nakuhakikishia. Kwa sababu jina langu tu alisadifu kuwa rais. Wewe jina lako linasadifu Samia, wanasema elevated, mtukuzwa. Suluhu Hassan. Mama, mimi naitwa Saidi Saidi. Yaani jina langu ukikosea toni unakuwa kama vile unanikanya Saidi Saidi. Na mimi siwezi kuwa rais kwa sababu ili uwe rais inabidi uwe na mapenzi sawa. Yaani unavyoipenda Dar ndio hivyo hivyo uipende Kigoma. Mama, mimi siwezi. Yaani kuna miradi tu ningekuwa namtuma waziri Kigoma, waziri hem nenda Kigoma, mimi kule pamenikaliaga kushoto. Alafu kingine tu ukiwa rais unakuwa hauna uhuru wa kuisema nchi yako. Yaani huwezi kuwa rais umetoka Marekani kwenye ziara unakuja kuambia watu, nimetoka Marekani. We bongo bado sana. Yaani hata kwenye hizi story huwezi kujitoa eti huku bongo nyie tiketi za mwendokasi. Yeah. Huku bongo tiketi za mwendokasi mnakatia kituoni. Kule mabasi yanakufuata. Sema mama, niipongeze awamu yako, imefanya kazi za kutosha. Awamu zilizopita zilituchanganya mama. Kwa sababu Samuel Sitta alikuwa spika wa 5. Yaani vitu huvielewi. Kipindi tunataka nchi inyooke, waziri mkuu akawa Mizengo Pinda. Ila waliotuchanganya zaidi mama walikuwa mainjinia. Mainjinia wa nchi mama wametuchanganya sana. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi inaenda kwa Kikwete. Kama hiyo haitoshi, barabara ya Kikwete inaenda kwa Anna Makinda. Unaweza kuona vitu viko sawa mama, ila Nyerere Road inaenda Magufuli Terminal. Mama mimi nikupongeze sana. Mama, nilichofurahi mama, wewe hauna moyo wa kukechi. Yaani wewe kuna viongozi umekaa nao na hawajakufollow au mind chochote. Nilikuwa napitia page ya Mwana FA hajakufollow back bana. Mama wewe moyo wako ni mkubwa sana. Alafu kingine ninachokushangaa mama, eti wewe kwa kuwa ni rais leo ukiiposti Simba kesho unaiposti Yanga. Mimi siwezi mama. Yaani mimi kuwa rais sio kigezo cha kujificha eti mimi ni mwana Jangwani. Na kuna muda tukifungwa ningekuwa namuita GSM. Naambia shida ni nini? Mbona unafungwa? Nashindwa kuliendesha taifa. Waziri mkuu ananicheka bwana. Mama hongera sana. Mimi shabiki yako sana. Kila ukitoa ile mikeka ya mawaziri nakimbia kuangalia. Kuna siku ambayo umemtoa Mwana FA, nilifurahi. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini umemtoa huo Mwana FA. Sasa watu hawakujua Mwana FA ana tabia moja, kwa mwaka anaachia ngoma moja tu.
Rais akakaa akaona huyu mziki utamuua. Mimi sio mtabiri, sio kiongozi, lakini najua kuna wasanii hata wafanyeje hawawezi kuteuliwa kuwa mawaziri. Mfano Harmonize. Mtu ana uwezo wa kutoa nyimbo 3 kwa siku. Mama, huyu muda wa kuimba anao. Thank you mama, anaitwa Said Said. Sawa. Mama, kwa kumalizia tu, naomba nije nipate picha na wewe kwa ajili ya kumkomoa ex wangu tu mama. Alinyanyasa yule mwanamke.
Ndugu mgeni rasmi, itifaki imezingatiwa, au unasemaje?
Kama unavyoona tuko hapa.
Kama unavyoona, tukikosea jamani, mtusamee. Mabibi na mabwana, habari za usiku wa leo. Hamisi, tuondoke, hawataki kutuitikia.
Lazima tuitie kwa sababu tunaona suni
Habari za leo hii imeenda.
na bado ijaenda. Wakubwa zangu shikamoni, mama shikamoo. Maana ukitikia wewe wasipotikia sijali, na kujali wewe mamangu. Na sisi tuko hapa tunatokea sana kukupenda sana mamangu. Mimi na dada yangu Dola tunakupenda sana. Pia sio peke yako, pia watu wote humu ndani tunawapenda sana. Jamani, pigeni makofi tunavyoambia tunawapenda.
Hamisi, Hamisi, umeitwa hapa kutaja mshindi. Usimfokee mama sawa? Ana majukumu huyo, anaupiga mwingi huyo, usimstress wewe.
Mama siwezi kumfokea kwa sababu Watanzania wote tunampenda mama. Uongo kweli? Ndio maana mama mimi mama namuitaga ni rais wa watu wafupi na warefu. Uongo kweli? Rais wa watu wafupi.
Hapana, mimi sio mfupi. Unajua nini? Ngoja nikwambie, hapa tuna haraka haraka kutaja mshindi. Mimi nilikuwa najua ni mfupi, lakini nilipokutana na Hamisi, hey, Mwenyezi Mungu anaumba vipi? Haya, tutaje mshindi. Mama, nakutakia kila la heri, unaupiga mwingi, tunakupenda sana. Mimi binafsi nitakinga kila kitu mbele yako. Unaona kama hivi unapiga hivi na kihindi, kwa sababu nakukubali sana, unapambana. Hamisi, mtaja mshindi, usikosee.
Tajitahidi. Na pia mama, kitu kingine nakwambia, mimi na mwenzangu Dola tunataka picha. Picha muhimu mama. Picha muhimu, na nitakuja hapo mbele soon kwa mamangu.
Picha tumepata. Tutaje mshindi. Ngoja sasa Hamisi, tuseme kwa pamoja, mshindi wetu ni
Kabla kusema kwanza stopisha. Jamani, nahitaji kiti nisimame pale nitaje mshindi. Nahitaji kiti nisimame pale nitaje mshindi. Kiti jamani, naomba. Naombeni kiti jamani, kiti.
Wonderful. Mama, hivi ni vipaji ambavyo tumevitoa mikoa tofauti tofauti. Saidi Saidi tumemtoa Mwanza, Kipotoshi ametokea Kyela. Na wapo Dar es Salaam hapa wakiamini katika comedy kuwa ajira rasmi kwao. Na usiku wa leo Cheka na Samia inatufanya tuungane pamoja ili tuweze kucheka kama taifa. Sasa ninaomba tuende kwenye awadi inayofuata kwa sababu tuzo zinaendelea kutoka, na sasa ni mchekeshaji bora wa kiume wa mwaka ambayo tuzo hii inaenda kutolewa kwenu naye Engineer Hersi, rais wa Yanga, lakini pia atakuwa naye Elizabeth Michael Lulu. Tafadhali. Nominees, tuangalie nominees alafu
Best Male Comedian of the Year. Nominees are Leonardo, TX Dula, Joti, Ndaro, Nanga.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa zangu shikamoni, wadogo zangu marhaba. Mama shikamoo. Mama naona kiamkia hapa wanapitia hapo. Naitwa Elizabeth Michael Lulu, mimi ni msanii wa Bongo Movie, msanii wa filamu Tanzania. Niko leo hapa nimekuja kucheka na Samia, lakini pia niko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kama wasanii wa Bongo Movie, kwa maana mimi ni mmoja kati ya wale wasanii wengi wa Bongo Movie ambao tulinufaika na ule mradi wa Korea. Tunasema asante, asante kwa kuendelea kutuangalia wasanii kwa jicho lingine. Tumefurahi leo pia wenzetu wa comedy wameweza kupata nafasi hii. Kiongea sana nitalia. Tuko hapa kwa ajili ya kumtaja Best.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mabibi na mabwana, tuko hapa kwa ajili ya kumtangaza Best Male Comedian of the Year na mshindi ni Nanga.